Unamfunga mpinzani uliopangiwa. Kumbeza Zalan hiyo ni issue nyingine kabisa. Yanga wangefungwa kusingekuwa na hadithi ya Zalan sijui timu mbovu. Hapana. Sio shida ya Yanga kama Zalan wamecheza vibaya, kwa sababu ipo siku ambazo Yanga acheza vibaya. Yanga msimu uliopita alitolewa na Rivers. Hakuna mtu alisema Rivers wabovu, kila mtu aliwasema Yanga. Leo Yanga kashinda, unampa credit yake, amecheza vizuri, amestahili kushinda. Issue ya Zalan kama walikuwa na kiwango cha chini, sio shida za Yanga hizo. Hizo ni shida za wenyewe wenyewe Zalan. Na mtu kuonesha kiwango cha chini haimaanishi kwamba wewe ndio umeonesha ubovu. Inawezekana mpinzani wako ubora wake umefanya wewe uonekane mbovu. Kwa hiyo imagine labda Yanga asingekuwa na timu nzuri, wangeweza kuwafunga Zalan, maybe no, labda yes pia ingeweza kuwafunga. Kwa hiyo mimi huwa siamini katika kubeza ushindi wa mtu kutokana na mpinzani aliyecheza naye, kwa sababu hajamchagua yeye, kapangiwa yule akutane naye. Kwa hiyo unamfunga yule aliyekuwa mbele yako, na unaweza ukafungwa pia na timu hiyo hiyo ambayo tunasema ni rahisi. Au ukifungwa maneno atakuwa mengine, ukishinda hapana, haitaki kuwa hivyo. Kamfunga kamfunga, full stop.
Tumeona Mayele ameingia kwenye rekodi baada ya kupita muda mrefu sana kumpata mchezaji ambaye anafunga hat-trick kutokea katika vilabu vyetu. Mayele anavaa viatu vya Mrisho Khalfan Ngassa. Unaona nafasi kubwa ya Mayele kwenda kuwa mfungaji bora kupitia hizi mechi mbili atakazocheza, kwa maana ya kwanza kafunga tatu, abakisha na mechi ya pili.
Sijui, kumbukumbu yangu inaniambia magoli katika mashindano ya CAF Champions League na Confederation yanaanza kuingia kwenye vitabu rasmi kwa ile orodha ya wafungaji bora ikishafika hatua ya makundi, kwa sababu sasa hivi kwenye qualification kuna baadhi ya timu hazichezi. Al Ahly hauwezi kuwaona, Mamelodi kwa watakwambia haki iko wapi? What if na sisi tungecheza kwenye hatua hizi za awali tungekuwa na wachezaji wanaofunga matatu, manne, matano katika mechi moja. Kwa hiyo nafikiri magoli huwa yanaenda kuwa count zaidi pale kwenye hatua ya makundi. Hapa tunaweza tukasema okay, nasema tengeneza confidence, labda anapasha tu misuli na kuelekea hatua ya makundi, lakini kwa bahati mbaya sana hat-trick yake itabaki kwenye qualification, kwenye hatua ya awali na round ya kwanza, lakini akienda katika hatua ya makundi ya magoli ya count.
Bangala amekuwa na uwezo bora sana kipindi cha hivi cha kati tokea amejiunga na Yanga. Kuna watu amekuwa waimbwi sana ni Kibangala. Je, jicho lako linamtazama ni Kibangala ni mchezaji wa daraja gani?
Msimu uliopita mimi nakumbuka niliwahi kusema kabla hata ya tuzo kwamba ukiniuliza mchezaji bora wa ligi nitakwambia Yannick Bangala. Nawaelewa baadhi ya mashabiki kwa sababu wanapenda mchezaji sio tu Tanzania, na wala tusiwahukumu mashabiki wa mpira Tanzania. Hii ni duniani kiujumla. Hata duniani wanaangalia wachezaji wanaocheza eneo la mbele. Mara chache sana kuona wakina Van Dijk, Ramos wanatajwa. Watatajwa tu wakina Neymar, Messi, Mbappe, nani huko mbele, sio huku. Na hiyo bahati mbaya sana kwao. Muhimu ni kwamba nao ni wachezaji ambao wanafanya kazi kubwa sana. Na Bangala nafasi yoyote akicheza kiungo mzuiaji, akicheza center back, level yake ya performance iko pale pale. Na hakuwa mchezaji bora MVP wa ligi kwa bahati mbaya, ni kwa sababu alionyesha quality ya hali ya juu sana.
Bakari Nondo, mashabiki wanapiga kelele sana, wanahisi kama amechoka, ni muda wa kupumzika, mwalimu ampe nafasi labda Baka na wengine. Ni kweli jicho lako linaona Bakari anahitaji kupumzika kwa maana amechoka, ndio maana ameflop kwenye kiwango chake?
Kama Nabi bado anamtumia, mimi sina uwezo zaidi ya Nabi. Anaona mazoezini, hakuna mchezaji anayempanga bila kuona kitu mazoezini. Kwa bahati mbaya sisi wote hatuhudhurii mazoezi ya Yanga. Kwa hiyo kama kuna kitu anakiona katika mazoezi na bado anampa, hakuna kocha ambaye atampanga mchezaji ambaye anaamini uwezo wake mdogo alafu kuna mtu nje uwezo wake mkubwa asimpe nafasi. Huyo kocha mimi sijawahi kumsikia duniani. Atapanga wale ambao wanaamini hiki ni kikosi cha kwenda kunipa mimi matokeo. Kwa hiyo kama anaona Bakari bado ana perform vizuri uwanja wa mazoezi na bado kwenye mechi anacheza vizuri kuliko ambao wako kwenye bench, so be it, mimi sina shida yoyote.
Turudi kwa Simba, tumeona wamerejea jana baada ya kushinda dhidi ya Big Bullet. Guardiola kibonge, Juma Mgunda ameanza kazi licha kuwa na presha kubwa sana. Jicho lako linamuona Mgunda kuipeleka timu kwenye hatua ya makundi ama nusu finali kama ambavyo Simba wenyewe wanavyotaka?
Hopefully ndo matumaini yangu, sio tu kwa sababu ya Juma Mgunda, ni kwa timu za Tanzania kuona zinafanya vizuri kimataifa. Kwa kama Simba watafanya vizuri kimataifa na katika benchi yupo Mgunda, it's a win-win situation kwangu mimi. Yaani ndo raha zaidi kuona kocha mzawa anafanya vizuri, kwa sababu makocha wengi sana tumeona kwa wenzetu saizi barani Afrika, kuanzia vilabu mpaka timu za taifa, Makocha wazawa wanaofanya vizuri, Rigobert Song katika kikosi cha Cameroon, Aliou Cisse kikosi cha Senegal. Ukienda kwenye vilabu kuna makocha ambao wengi pia ni wazawa wanafanya vizuri. Wydad nafikiri walifanya vizuri, wana kocha mzawa. Kwa unatamani uone kama hivi sisi tuwe na kocha mzawa ambaye anaichukua klabu hapa inaenda kufanya vizuri mashindano ya kimataifa. Atafanya vizuri, mimi sio mtabiri. Tutaangalia. Nafikiri hata yeye mwenyewe kwenye mahojiano na waandishi wa habari amejibu vizuri sana. Alivyoulizwa kuhusu mechi ya marudiano ya Big Bullets akasema hapana, sifikiri hiyo. Nafikiria kwanza mechi ambayo tutacheza Mbeya kwenye ligi and then itakuja Big Bullets. Kwa hata naye anaangalia mechi baada ya mechi. Kwa hiyo kusema atafanya vizuri, I don't know. Matumaini yangu natamani afanye vizuri, yes. Natamani sisi tulinge tuna mzao. South Africa wamekuwa na wanajivunia sana Pitso Mosimane. Why na sisi tupate kocha ambaye tutajivunia?
Tuliwahi kupiga story na yeye ukatuambia mchezaji haruhusiwi kuapia kwenye mpira. Mpira huwezi kuapia. Kwa Mungu mimi najua wewe ni kocha. Ile hali ya Matola ambayo kelele zimekuwa ni nyingi sana, unahisi anapitia katika wakati gani? Kama ungekuwa ni kocha na ungevaa viatu vya Matola, nini ungewaambia wana Simba ama nini ungetakiwa kukifanya kwa wana Simba?
Matola hatakiwi kuambia wana Simba chochote. Yeye anachotakiwa ni kufanya kazi yake tu. Kazi yake inaonekana pale. Kwa sababu mpira uchezwi chumbani, unachezwa hadharani, kila mtu anauona. Kwa hiyo sisi tutaona pale tu kazi yake. Na muda mwingine unasikia hizi kelele alafu unatamani ujue sababu zaidi ni ipi. Yaani mtu anipe ile sababu A, B, C, naona tu hatumtaki maana, okay, umtaki why? Nini sababu? Yaani huwezi ukaipata ile sababu. Na nafikiri Matola mwenyewe anaelewa kazi ya tu bila sababu ya msingi watu tu wanakukataa, kuna muda watu wanakukubali tu, yani ndio ilivyo, kwa sababu Simba ikishinda kuna shida Matola, ikifungwa Matola kuna shida, ikishinda kuna shida, ikifungwa kuna shida. So ndio jinsi ilivyo hivyo, na kwa bahati mbaya hakuna kitu ambacho tunaweza tukafanya. Yani inabidi tukubaliane na hiyo hali. Yeye anachotakiwa Matola, as long as uongozi unamtaka kuwa pale kufanya kazi, afanye kazi.
La mwisho, John Bocco ameanza lake la kwanza katika mashindano ya kimataifa. Kulikuwa na kelele nyingi kwa mwalimu amtaki Bocco hivi vile hivi hivi, Bocco mzee aondoke hivi. Una nini la kusema katika performance ya John Bocco na lake la kwanza katika mashindano ya kimataifa?
Mshambuliaji anaongea kwa magoli na mchezaji anaongea kwa miguu yake. Bocco hatakiwi kufungua mdomo wake. Weka mpira wavuni basi, miguu yako itaongea. Huwezi kubishana mashabiki wote. Yaani utawezaje? Yaani mchezaji utawezaje kubishana mashabiki wote? Wewe ukiwa uwanjani, mwalimu kakupa nafasi, nenda uwanjani, fanya kazi yako. Kazi yako ndio ambayo itafanya watu waongee. Tuongee chanya ama tuongee hasi. Binadamu huwezi kumzuia kuongea, wataongea tu. Na ukianza kufikiria mashabiki wanaongea nini, huwezi kucheza mpira uwanjani. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya Bocco ni kwamba akipata nafasi, nenda uwanjani, fanya kazi yako jinsi unavyotakiwa kufanya, performance yako iwe hali ya juu. Na hakuna namna yoyote ambayo mimi nitakaa hapa nitafikiria eti Bocco kwa makusudi kabisa hataki kuperform vizuri. Bocco anatamani aperform vizuri ili aendelee kucheza, ili aendelee kuimbwa, na ameshafanya hivyo kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo anachotakiwa kufanya ni nenda uwanjani, funga magoli yako and then maneno tuachie sisi.
La mwisho, unawapa sifa ngapi Namungo kwa kiwanja walichokitengeneza na ni somo gani kwa vilabu viwili Simba na Yanga?
Pongezi kubwa sana kwa Namungo. Yaani unaangalia mpira una enjoy. Sio tu ambao tunaangalia, hata wanaocheza wana enjoy kucheza sehemu kama hiyo. Kwa hiyo unatamani na watu wengine wafuatia hapo. Yaani wachezaji hao wote kuna muda wanapangiwa ratiba afu wanaangalia uwanja gani? Wakiona uwanja mzuri hata wenyewe wanafurahi, tuenda kucheza katika uwanja mzuri. So kwa Namungo credit kubwa sana, kazi nzuri sana wameifanya, na natamani timu zingine pia wafanye hivyo.
Niseme asante kwa timu yako leo.
Asante sana.
Tumeenda kwa muda ule ule.